Unafanya nini huku?
Wewe unafanya nini huku?
Si huku ni kwangu. Hebu niachilie na usonge.
Nitasurvive aje bila wewe shwali?
Ulikuwa survive one year bila mimi.
Lakini unajua tu vitu kwa tu.
Si ulikuwa unakula kuma ya huyu?
Ah!
Rudi ukule yake.
Sivyo.
Mnafanya tokeni we.
Tena mimi. Tena mimi.
Yes, yeah, guys, this is Raf. Na leo niko hapa hivi manzee. Niko kwa shughuli fulani. Niko mission. Niko mission leo, niko na Maggie hapa. So I've called Maggie and kulikuwa na issue kidogo na Maggie, but nimeshaenda, nitawaletea issue yenye inaendelea, but for now there is something yenye tunafaa kuenda kushughulika nayo. Nimepata call from one of my fan, I think so, from one of my fan ananiambia manzee, inafaa nikutane naye mahali, kuna issue ako nayo. So guys, mimi nikiitwa mimi ni nani? So mi naenda, maybe anataka kusanitiziwa mtu wake ama yeye mwenyewe, lakini yeye mwenyewe obviously hawezi sanitiziwa manake atakuwa ashafuta hizo chats. Maggie, salimia watu kwanza.
Hey guys, ni Maggie hapa. Leo tunaenda kutafuta udaku.
Udaku lazima tutafute. So guys, I will cut this video na hapa nilikuwa nimfanye tu hiyo introduction, then niende huko niongee na huyo dem. Nikifika kwa huyo dem kwanza tutaongea na yeye. So guys, thank you for your time. Tuendelee. So guys, za mambo uko fresh eh?
Poa. Yeah, niko fine.
So wewe ndio umeniita.
Yeah.
Nini ni mbaya? Kuna something wrong?
No, nimekuwa nikiona some of your shows vile unafanyanga sanitizations. Yeah, but for me, I want something different. Nilikuwa nataka kusurprise mtu wangu. So I wanted you to record like that moment nikimsurprise. I've been away for a long time. Ni birthday yake leo na nilikuwa nadai kumpiga surprise fiti. So nilikuwa nataka ikuwe like a memory.
Oh. Eh.
That's why I called you here. As in, nataka tu akumbukange tu hii siku.
So unataka surprise nifanye, mimi sifanyagi hizo. Sasa unataka mimi ni wa record ukipeana surprise.
Yeah. Yeah.
Mimi I only do sanitization.
I just wanted it like I wanted it to be memorable. Akienda everywhere anaiona kwa like yeah.
Ulienda kamu, okay, mnaishi naye ama haukuwa na yeye?
Okay. The fact ni ajui niko huku.
Ajui.
Anajua I'm away studying outside country and
Oh.
nafaa ku get in kukuja my area anytime, lakini ajui kaa nakuja leo. I did not tell him hadi ati nakuja. Nilimwambia tu I'm just coming this month, but I did not say the specific date. So nilikuwa nakuja ajui hadi niko, hadi ajui niko huku.
So hata jui unakam.
Yeye anajua tu I'm still outside country.
Na sasa unasema surprise na sioni hata ni keki, sioni chochote.
Okay. Okay, vile I'm just dressed ni ile like nataka kumwendea.
Kumwendea.
What I've done ni ako kwa nyumba pali tuko tunakaa, alikuwa anakaa yeye mwenyewe pali nilimwacha akikaa.
Wapi? Kwa nyumba ama?
It's near tu. So nimemwacha huko, ako tu kwa nyumba. Juu alikuwa ameniambia hana any plans for today. So I'm sure ako kwa nyumba. So for me, I just wanted nimchukue aoge, twende. I've planned a resort, I've paid for everything.
Ulimpigia ama? Juu si umesema
Kwani
Ajui, like tulikuwa tumeongea naye nikamuuliza, "Do you have any plans?"
anajua.
Ako like, "No, I'm just staying in the house."
ajui uko Nairobi?
Hadi ajui niko huku. Hadi ajui I'm in Kenya, ajui I'm in. Ajui even I flew in, anajua tu I'm just outside. Nilikuwa tu happy birthday, akasema yeye afanye hana any plans, anakaa tu kwa nyumba. So I'm sure, I'm 100% sure ako kwa nyumba. Hiyo ni kitu I'm sure of. So nilikuwa nadai kumpiga tu surprise afurahie.
Sifanyagi, director, sifanyagi hizi. Tuache tu tumsaidie madamu, tumsaidie kama ni vile Maggie, tuko na Maggie hapa.
Tumfanyie tu.
Acha nimsaidie tu kama rafiki, kama fan, eh. So sawa.
Yeah, I really love your work, by the way. Hey.
Karibu sana, karibu sana. So ni wapi?
Okay, it's just around. Tunaweza cut maybe tuende. Yeah.
Oh, tu cut kwanza video.
Yeah, then tuende kwa nyumba tuanzie hapo.
Okay.
Yeah.
So guys, wacha tufike huko, labda tutapata keki pia sisi. So ni hapa?
Yeah, tumefika ni huku juu. So, let's go.
Okay.
Mnaishi mahali pazuri.
Santi.
Naje sasa ukimpata kama amehama ama alikwambia tu hapo?
Aliniambia ana plans, any plans za kuhama ako tu.
Oh,
Yeah, we are near ni huku tu.
sawa. Sasa hiyo keki lazima tukule pia sisi. Maggie, everything.
Yeah, I've prepared like everything. Like hey,
Pilau ni nini?
We are going tuende kulala.
wacha.
Alafu tena tunaenda kula keki.
Alafu tunarudi kula keki.
Turudi kula I have everything prepared, don't worry.
Ah, sawa. Sawa.
Yeah, tumefika guys.
Umefika?
Yeah.
Hey. Good.
By the looks tunakaa kuna mtu.
Kuna mtu eh?
Yeah.
We, so
So ni huku? Yeah.
sasa tufanye aje tuingie kwanza. Sasa tuongee polepole labda kwa hapa nasikia. So unapanga aje tuingie na tukisema nini? Unajua sisi ni kama watu wenzako wenyewe.
I'm sure hadi atakuwa tu surprised kuniona. It's been so long.
Nasikia roho inadunda sijui mbona.
Mimi nasikia I feel surprised.
You feel the surprise?
Sijui mimi pia ningepata dem mwenye anaweza ni surprise hivi. Hakuna hauna.
Utapata tu, utapata.
Nakwambia Raf, it's called love.
Mlianza kupendana lini kwanza?
Okay, we started 3 years ago. So nika decide kwenda outside country to further my studies. Now I'm back. Ajui kama niko, so I just want to
Ndio maana kizungu ni mingi.
Kizungu ni mingi hadi unajichanganya bwana.
Ya kizungu. Unajua mimi sijasoma mbwa mimi. Kizungu inanipita tu na huku inatoka na huku.
Ah, chana na kizungu.
Sasa ukiongea kizungu mingi mimi sitaweza ongea. Utafanya mimi ninyamaze.
Ukiona tu vile nimetayarisha, utasahau hadi kizungu, utasahau hadi vile unaniona.
Iko kwa nini? Iko kwa damu.
Mimi ni Kiswahili tu naelewa.
Na Kiswahili tunaelewa. Si tuko na zote, tulizoea. Iko kwa damu.
Mlizoea.
Yeah.
Sasa wacha leo nitaja 3. Yeah, I'm here to say hi to her. Then we go eat cake. We come back.
Guys, that's a broken English.
Surprise, then go eat cake.
Yeah, go eat cake.
And food jibamba toka.
Me Maggie, soda, Shiba. Sawa. Come, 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 come.
Okay, let's get inside.
Yeah.
Ayuko huku. Tuende mwangalie sitting room. Surprise! What the fuck is happening over here?
Ni nini?
Juliet.
Yes, Brian?
Mambo.
What's happening?
Mambo.
Mbona unaingia kama hujabisha?
Wewe ni nani?
Na we nani?
Unafanya nini kwa nyumba yangu?
Ann. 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 Huyu ni Juliet. Juliet, relax.
Ti nyumbako.
Ann. Ann. Huyu ni Juliet.
So,
Brian, huyo ni nani?
Huyu ni Ann.
Anafanya nini kwa nyumba yangu mkishikana shikana hivyo?
Hatujashikana. Hatujashikana. Tulikuwa tumekaa tu kiti moja. Hata mwenyewe unajionea.
So, anafanya nini kwangu?
Alikuja tu kunitembelea kama tu majirani.
hata una adabu. Na kajirani wako.
So, Juliet, who is this?
Jirani.
Who nani?
Okay, this is Brian, my boyfriend for 3 years.
Yeah. Okay.
Yeah, tumekaa naye for 3 years. Nilikuwa away this year.
Juliet, hao ni kina nani?
Okay, huyu ni Raf. He's a friend of mine.
Yeah.
Nilikuwa nimemwita hapa a shoot, a surprise for your birthday. Nikikusurprise. But I see you have a guest.
No, no, no. Mbona huwezi niinform na kuja na wageni kwa nyumba? Eh? Mbona huwezi niinform?
Unajua maana ya surprise?
So unajua tu mimi ni kienyeji tu, ungeni alert tu mapema mapema. Ulinibuyia simu, ungeni alert tu. Unaona? So ni aje unakuja tu na watu wa media bana kwa nyumba tu wenyewe hivi hivi bana.
Sasa uko sasa jueni kienyeji
Ungeniambia unakuja na wageni at least niandae hata kitu. Hmm?
Sawa tutaongea story baadaye. Ule ni nani?
Huyu ni Ann.
Unafanya nini huko?
Wewe unafanya nini huku?
Huyu.
Si huku ni kwangu. Hebu niachilie na usonge kwanza bebe.
Tafadhali tu, tafadhali. Juliet, relax.
Unafanya nini na mtu kwa nyumba yangu?
Relax tu relax tu ni introduce tafadhali. Relax tu. Okay. Huyu ni Ann. Ni rafiki yangu sana huyu.
We, wacha kuniita rafiki yako, tebu mwambie mimi ni mtu wake.
Njira.
We nani kwanza?
Ti mtu wake. Mimi ni bibi yake.
Ha? Bibi ndo kusema hu?
Ujisikie bibi ni kusema nini?
I don't know.
Hujui? You don't know. No wonder hiyo akili yako ndogo haiwezi shika hadi nakatwa haiwezi jua.
Kwenda huko.
Tafadhali, tafadhali, hakuna haja mwanze kutupiana maneno tafadhali.
He? Kumbe alikuwa giraffe.
Nini?
Amesimama.
Giraffe ni anti yako.
Ah. Ann,
Ati anti yangu.
Eh.
tulia, Ann, tulia.
Kama ni anti yangu basi ni sawa.
Excuse me, hadi sisi kwa wenu.
Hata tunanga weusi kwetu.
We have a very big difference. Huoni hivyo?
Hatunanga watu weusi kwetu.
Ah, I'm proud of my color, proud of my height.
Nini? Tafadhali. Tafadhali Ann, saa mama una proud of your color.
We nyamaza.
Tulieni tu.
Huyu nani kwanza?
Huyu ni Juliet. Huyu ni Juliet, huyu ni Juliet.
Anafanya nini huku?
Huyu ni Juliet.
Anataka nini huku?
Huyu.
Babe, what's happening over here? Huu ni nani na nani anafanya?
Ati babe.
Oh,
Hebu niambie anafanya nini huku?
huyu. Huyu.
Kwani ushakuwa star mara? Si uongee.
Umekuwa bubu, huwezi ongea bubu.
We nyamaza. Unaongea nini hapo?
Okay.
Nyamaza.
Huyu ni okay.
Naongelesha mtu wangu siwe naongelesha.
Huyu ni Juliet. Huyu ni Juliet. Rafiki yangu tu bado. Rafiki yangu tu. Rafiki yangu, rafiki yangu.
Nimekuwa rafiki yako.
Na amekuwa rafiki yangu for 3 years, for 3 years.
Nimekuwa rafiki yako.
For 3 years.
Rafu, unasikia nimekuwa rafiki yake.
Na bado ni be wangu.
Ni rafiki yako lakini are you out of your mind?
What's happening? Like, please Brian, please add me, I don't know what's happening. I'm sorry, love. Like, explain, please.
Lakini unajua ni nini? Lakini unajua ni nini?
Please explain what's happening.
Unajua ni nini? Mimi kwanza kitu inaniuma sana. Au kama sana kama mtu wa media, surprise gani hiyo? Before uende shule ungeniambia hivi ndio vitu vuenda yani, unacheki? At least sasa niaje sasa unaletea watu wa kamera. Eh?
Do you need to surprise?
Surprise.
Raf, see, I was telling you about my boyfriend.
Yeah. Umenitoa kuna umemsifu sana pale nje.
Nimemsifu sana. Yeah. This is the guy, the brown handsome sweetheart.
Mm. Huyu ni the Brayo.
The Brian. The Brian of my dreams, the Brian of my life.
Mhm.
We nyamaza. The Brian of your dreams.
The Brian mwenye.
Eh.
Ah.
Nyamaza kwenda huko nyenye nyenye mingi.
Wewe, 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 ni wewe unaguza. Ni Brian wangu.
Na nani amemshika?
Achana na yeye.
Yeye ndo amenishika sawa.
Ann, Ann.
Acha kujiongoza wewe nini?
Unamshika aje? Hebu kuja hapa.
Ann.
Kuja hapa.
Ann. Tafadhali tu. Msipigane tafadhali. Msipigane tafadhali. Nakubali makosa ni yangu.
Huyu mimi natumia na mzae pesa za kukaa huko. Najifinya na kwa sababu kuzinunua supplies ndio nikae poa, nisome poa, nimtumie do.
Mhm.
Mimi najifinya na kosa kufanya shughuli zangu ndio nitumie pesa. Akisema anataka pesa za nini?
Mhm.
Namtumia. Mzee akinitumia pesa, namtumia. Naenda mboka nikitoka shule ati unajua hadi nilikuwa naendanga late night shifts ndio niende klasi zangu za morning. Akisema hana do za food, akisema hana do za kuvaa sijui nini, ati mara nafukuzwa nyumba juu ya rent.
Songa hivi.
Nilikuwa namtumianga pesa. Ako sijui mara sijui stima nini, sijui ziliharibika, sijui kiateka na itia pesa ngapi. Aki me don't know. Hizi vitu zote supplies alikuwa ananiambia sijui TV iliharibika, nikampea pesa nikamwambia I don't have enough money. Sina pesa mob. Me I was waiting kukuja hapa nipate a big flat screen TV. I mean, because I sent money, a lot of money, Raf, si ati. Not just money. Alisema TV iliharibika.
Nikusikia. Mm.
Nikamwambia I'll send you money. Ubuy TV na uweke wifi. Where is the wifi?
Acha udaku
TV ona kitu alinunua.
Ni nini?
What's this?
We, bora ina we, achana na TV.
Achana hiyo TV, achana TV saa hii.
Achana na TV yetu wewe.
Achana.
Pesa zenye nilikuwa na kutumia, ulikuwa una spend wapi?
Unaongea nini? Zilienda, si umwambie mali zilienda wewe.
Ah.
Unani kwanza?
Oh, zilikuwa zinalia imbwa.
He, mimi siliwangu na pesa za
Imbwa koko.
Ann, Ann, tafadhali.
watu tafadhali. I do have my money, sawa?
Ann, tafadhali.
Do you have my money what?
Ann, please, Juliet.
Una kashuga mami kwa huu kijana. Ai.
Ati sugar mami.
Acha kuongea mbaya juu ya Juliet tafadhali.
We niambie unani? Tusikosane.
Uni. Huyu.
Na anataka nini huku?
Na siku hizi umekuwa bubu, hausikii na uongei.
Azibu?
Hapana, mimi kinaweza kuelezea Juliet tafadhali. Huyu ni Ann, rafiki yangu, rafiki yangu.
We.
Ungetulia, ungetukaa chini, vile umekaa mtu na vile tu umekuja tu, ungekaa mtu tukae chini tuone vile inakuwa, unaona?
Ona, usiniite rafiki yako tena.
Umekaa umepata kama tumelala tu hapa hivi. Hakuna kitu ambacho tunafanya, unaona? Tulikuwa tumelala vile tulikuwa tunalala na wewe. Unaona? Vile tulikuwa tunalala na wewe, hakuna kitu kingine ambacho tumefanya, unaona? Hakuna kitu kingine ambacho tumefanya. Sasa hakuna haja. Na mimi kitu inaniuma sana. Au kama tunaletea kina watu wa media. Huyu ni Rafu. Huyu nasikia Rafu.
Bro, unajua mimi sikuelewi.
Huyu ni nani? Unajua unaulizwa huyu ni nani? Useme tu ukweli.
Najibu.
Who is this?
Huyu ni Yan.
Ah, nani nani kwako?
Ni nani sasa amekujaje kwa hii nyumba kama nani?
Tunajua ni Yan.
Kama huwezi jieleza yeye atueleze basi kama wewe.
An jirani wangu hapa tu jirani.
We, usiniite jirani.
Hapana, Ann, Han. Ona Ann, we ni nani?
Hebu tuambie.
Mimi ni mtu wake, tumedate for one year.
One year.
Asijaribu kusema mimi ni jirani wake. We, tutakosana.
So mmedate.
So mna stay hapa pamoja.
So
Tunakaa hapa.
hajakwambia hii nyumba iko na mwenyewe.
Hakuna. Hakuna kitu kama hiyo.
Hatujaona hapa like kitu yote inaweza connect na dem.
Hakuna, hakuna.
So bro, ulitoa vitu zako. Kwani Juliet hukuacha vitu zako hapa?
Hukuacha kitu huku.
Hukuacha hata nguo zako?
I left pictures. Where are they? Nakwambia I had portraits. Portraits of me na yeye. Where are they? Sasa hiyo ndio nimeweza kuweka curtain kwa watu wa ushago. Mama alikufunza kuweka curtains?
Kati ndo rada.
Watu wako na pesa waekangi curtains, wanaekanga portraits.
Wenda huko, si uende ukakae majuu basi mali ya kuweka mkate.
Watu huyu hawezi get the strategies chana chana na yeye.
An, Ann, relax.
Like, where are my pictures by the way? Where are my pictures? Unajua how much they cost?
Pictures ziko safe, ziko pale ndani ya wardrobe.
Oh.
Ziko pale zimerelax.
My portraits zile kubwa kubwa zile ngapi?
Kwanza
Ziko.
hizo
Ama umeuza bro.
My things, my souvenirs zenye zili.
siwezi uza.
By the way, kulikuwa na vitu mingi, souvenirs with my pictures na zake.
Sasa manguo nazo.
Manguo zangu ziko because I left a lot of clothes.
Kama mnaishi naye na ajui kama kuna manzi yako hapa ndani.
Kuna
Manguo zake ni.
So you sold even my clothes. You sold my pictures. You sold everything. Jukana kaukura mshua si anaoshanga hii nyumba.
Sweetheart, sweetheart. Mimi kitu za kuambia.
Don't sweetheart me. Don't sweetheart me right now.
Mimi kitu za kuambia.
Don't sweetheart me right now.
Mimi kitu za kuambia. Unaona? Siwezi uza mambo na portrait zako. Siwezi uza picha zako. Hizo ni siwezi fanya. Ziko nguo zako ziko zimerelax. Nimezituliza tu mahali kwa base tu fulani. Unaona?
Na mbona uzifiche basi? Mbona uzifiche na unajua nyumba ni ya huyu? Mbona uzifiche?
Sisi zinafaa kwa nyumba yako.
Sijazificha.
Kama huyu, kama hakuna kitu inaendelea na wewe na kati yako na Ann, mbona ufiche vitu zake, hizo ma portraits za picha zenu mbona uzifiche? Eh? Mbona?
Hizo vitu sikuwa nimezificha haki. Unajua pia huwa anaonekana anakuja nini, anakujanga nini. Mtu akienda tu kuja kwake si rahisi. Unaona? That's what vile sasa mmekuja hapa mmenishtua sana. Mmenishtua sana. Unaona?
So wewe ulikuwa unataka kupigia kwamba anakuja?
Ne. Juu nyinyi nijue.
Au no, this was a surprise bro.
Do you know the meaning of a surprise?
Na tumekupata tayari. Mimi nilijua, unajua vile Juliet ametuambia pale nje, anakuja kusurprise boy, anakuja kumchukua, ni birthday yake, ampeleke mahali, ashaandaa mahali. Uende uni, yani ni kama surprise ya birthday yako. So surprise wewe kumbe unakuta tayari uko na manzi mwingine.
Jirani wangu huyu.
Like why did you do this to me?
Wewe usiniite jirani wewe.
Like why are you doing this to me?
Huyu jirani.
Ni nini sijai kupea?
Love, kusema kweli unanipatia kila kitu.
And mbona uko na yeye?
Love, huyu ni jirani, huyu ni jirani.
We, usiniite jirani.
Alafu mimi naona tukae chini tu solve hii
Ikuwe mara ya mwisho. Mimi ni jirani wako.
Kuja.
mambo.
Huyu ni jirani wangu.
Ona, Ann, kaa pale.
Hebu songa.
Juliet. Sawa, kaa tu hapo basi kama ni. So Ann, nataka useme tu kweli. Huyu jamaa imekuwaje mpaka ukaanza kuja kuishi naye hapa ndani?
Tumedate naye for one year.
Imekuwaje sasa kama?
Sasa hadi mimi tulipatana na yeye. Hadi ni yeye kwanza hadi alinisimamishanga. Akaniambia oh 1 2 3. Akaniambia tukuje. Mimi nikakuja. Tukaenda hadi kwa mamangu, tukaenda hadi kwa wazazi wake. Sawa.
So kumaanisha mshaenda hadi kwa wazazi.
Hakuna kitu yoyote, ujue hakuna kitu yoyote ameniambia kuhusu ati sijui ako na sijui mtu mwingine, sijui whatever. No.
Juliet, wewe ashakupeleka kwa wazazi, ashakupeleka kwa wazazi wake. Na wewe ushampeleka kwa wazazi wake.
Kitu ilikuwa mimi. I told my parents I have a boyfriend. Wako huku. They know I have a boyfriend by the way. Lakini the fact ni sijai wapeleka. Si tuliagree tutaenda kwenyu, alafu tuende kwetu nikimaliza shule.
Kweli tuliagree.
Nikimaliza this year because niliwaambia when I'm done I'm not going outside country without you again. See, I told you that.
Yeah, mtoto.
Yeah, I don't know what's happening right now.
So you have to forget about him cause sasa kama sisi tushapigana hadi intro.
Ann.
Eh, we.
Katiza sijui.
Ati forget about him.
Yeah.
Now it's 3 years.
Ona, you have to forget.
Ann, tulia, tulia. Umesikia ni Juliet?
Wewe usiniambie pia wewe, sawa?
Relax.
Najua pia ni tulisonga, nimwambie kenye namwambia, unasikia wewe?
Bro, mbona wewe una cheat Juliet na amekufanyia look, ona tu venye nyumba iko smart.
Unafaa unamsahau. Juu sasa
Ona tu.
Anakufanyia kaa niende na kufanyia kila kitu. Mbona unatumia do zake hivyo for nothing?
Aki mimi kusema kweli, mimi kitu naweza ambia Juliet, mimi sijamcheat.
Like, why are you using me?
Mimi sijamcheat.
Why are you using me seriously?
Mimi sijamcheat. Huyu rafiki yangu huyu tu.
We, usiniite rafiki tena.
Huyu rafiki yangu tu, jirani ya kawaida.
Rafiki yako na mnaishi na yeye kwa nyumba.
Rafiki na nakupeleka hadi kwa mamangu. We.
Si rafiki tu. Hana kuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine ati ile kile kitu ya ndani ati mimi na yaani uongo hiyo.
Shetani wewe. Rafiki ni wewe, usiniite rafiki hapa. Mimi si rafiki yako wewe.
Eh. Aki don't cry. Najua nimefanya makosa. Najua nimefanya makosa.
Usinishike mimi.
Najua huwezi elewa.
Hebu kwanza achana na mimi.
Huyu ni Ann tu. Ann. Unaona? Aki, please, nisamehe tu. Alafu unajua hakuna tu yenyewe vile. Yaani kitu kinanitatiza sana ni kama msina kama na watu wa media hata kama surprise. Hiyo ndio kinanishangaza sana. Ungekaa mtu wenyewe. Ulinibuyia simu niko nayo hapa ndio hii. Ndio hii ulinibuyia simu ndio hii. Ungenipigia tu wenyewe.
Unajua siku hizi niliona ulikosanga akili. Juu nimekwambia nimekuja na watu wa media ni kusurprise. Alafu nakupata ukiwa na sijui hiyo ni hadi sijui unashinda ukimwitaje?
Ann.
Man.
Your business.
Aki tafadhali. So, mimi kitu naweza kuambia tu Juliet. Nimekubali nimefanya makosa, unaona? Na unajua nilifanya kwa situation kama hii. Hujai. Ni leo tu. Ni leo tu. Tuseme tu ni leo tu.
Si leo ni one year.
So unasema ni leo tu na ni 1 year mmekuwa mkidate, mnaishi kwa nyumba moja.
One year.
Ndadi akakupeleka kwa mamake.
So kumaanisha ulisahau story ya huyu.
Ulikuwa ushasahau exist.
Mistake akafanya hajahama, ako tu kwa ile ile nyumba, ile ile nyumba yenye manzi yako.
Ah, story.
So hadi ningekaka ungekuwa ushahama ama alikuwa na convince baby ni nyumba smart ulikuwa unamwambia hivyo?
Ah.
Ndio mkae kwa nyumba.
Ama alikwambia msihame juu nyumba ni smart.
Acha mdomo wewe. Wewe kwanza usiongee na mimi.
Ama ni juu ulikuwa unajua tuma rent na ndatuma tu rent. Na ulikuwa unajua ni ukihama nitajua.
Ah, sivyo. Ah, sivyo.
Na siwezi juu unaitwa nani. Si ungemwambia basi wewe hutaki story zake tena. Mbona
By the way, you could have told me, I could have already moved on.
Aki mimi Juliet nampenda. Juliet mimi Juliet.
You wasted me.
Aki mimi Juliet mimi nakupenda. Mimi nakupenda na kitu naweza kuambia juu mimi sijui hata sijui nimefanyika, sijui like sijui naweza sema shetani juu mimi mwenyewe sielewi, unaona?
3 years you have wasted me.
Juu kitu kama hii sijaifanya, unaona? Hii one year anasema hii jirani wangu huyu, jirani wangu.
Wewe usiniite jirani tena wewe.
Enyewe sweetheart enyewe
Jirani yako tupeleke kwao basi. Kama ni jirani yako hapa basi, tupeleke kwao.
Kwa ni mlango namba sawa tukiwa hapa. Yako 19 yao ni.
bado nilikuwa bado ngoja nimalize kuongea.
Yako ni 19 yao ni kwao ni niende huko kwao.
Eh? Eh? Tafadhali ako ground. Ah, naka ground. Ah, naka ground.
Namba, nyumba namba.
Ground. Ah, naka ground tafadhali. Tafadhali Juliet, relax. Relax, unaona? Eh?
Mnaishi kwa hii nyumba?
Mimi nakaa huku.
Na
Mimi si jirani wake, asikudanganye we. Hebu acha kudanganyana wewe. Mimi jirani wako.
unajua huyu hata sijui naitwa nani?
Mi Raf nifanye nini eh?
Eh? Sasa umekuja kusurprise mtu, wewe ndo unakuja kuwa heartbroken.
Raf, lakini I have paid everything. I have done everything for this man. I don't know. Wanaume mnatakanga nini by the way? Me, I'm just tired with you right now.
Okay. Okay.
Ninasikia nimechoka.
Okay, Juliet. Nakuelewa. Though shetani ilikuwa imeniingililia. But
Wewe ndio shetani wewe mwenyewe. Wewe ndio shetani.
nikamkuguza hani hivi na nikuguza wewe. Unaona tu napigwa na shoka hapa.
Raf, kwani shetani wanaingilianga wanaume wote? See, this is the same case of mine.
Yeah, wanaume tu, wanaume anasema tu shetani, shetani, shetani. Sasa mimi mnaingilia shetani sana. Shetani amefanya ukafanya hivi na hivi na hivi. So shetani ndo alikwambia ucheat.
Shetani.
Hebu niachilie kwanza.
Shetani tu. Shetani.
Hanu, like Raf, unaona vile mimi nakaa sahi? Like I just feel shady because mi najua I'm not supposed to be dressed in this manner. Unaona nywele bado sijatengeneza. I haven't even done my makeup. Like look at my nails. They're not even done. Unaona tu vile nimevaa. Raf, I wasn't even supposed, niko like let me go take my man. Nimekisha kwanza yeye amevaa fiti, ako fine. Alafu let me go change mbio hata kama even though my hair is not done, naweza fikiria vile nitaifanya. Nijitengeneze tu mbio mbio, like it's not my day. Ni day yake. Sasa nimejinyima a lot. Ndio like natokea tu kwa barabara na umse yote kwa zile za wala si eti. Oh, mnyonyo amekuja na ndio mtu wake. Una vile hao ma perfect couple wanakaa fiti.
Yeah.
So kianga tu vile hiyo raha inakuanga na mko fiti mkiwa pamoja, mnakaa tu fine. Niko zile za nasikia tu.
Juliet, acha kuendelea. Acha kuendelea.
Lakini mtu ako hapa na malaya msichana hapa ho akisema tu sijui ni rafiki yake.
Acha.
Sugar mami. Nonsense, stupid motherfucker.
At least mimi should hata nikuwe sugar mami, bora najua naweza kuwa na kijana mmoja.
Juliet.
Kuliko hoho, kazi yako ni kuhoho huku na mabwana za
Nani
Juliet.
wenyewe.
kwani niko na babako nini?
Niachilie wewe na wewe.
Niko na babako mahali.
Hey, babangu hawezi taka tukaa wewe.
Tumelala na babako ama babako? We,
And relax.
Haezi.
usiongelele kitu ingine ati juu ya huyu mwanaume.
We don't go for watu wanakaa babas. We don't.
And relax.
Ah, usijaribu kunishika.
Okay, so ukweli iko hivi. Ukweli iko hivi. Juu vile unaongea haki inaniingilia sana. Unaona? Na vile nakwambia shetani amenicheat, naona hadi shetani yenyewe ishajitoa yenyewe. So let me say the truth, kitu yenye iko. Huyu ni Ann, huyu. Huyu ni Ann, nimekuwa na yeye for one year huyu. So mimi kinaweza kwambia huyu tumekuwa naye marafiki for one year, unaona. Na
Yeye alikufunza kuvaa hizi vitu za umevaa.
We, acha kuongea vitu zenye hujui kenye unaongea.
Yeye alikufunza kuvaa hizi vitu za umevaa.
Na vile tumekuwa naye for one year, sikuwa dai kuambia ati niko na yeye. Juu nilijua itaku hurt kulingana na shetani vile ilikuwa imeniingilia before. Na sasa niko free, niko free. Sasa ni wewe tu naangalia. Ann nimeachana na yeye. Na watu wa social media please, naomba tu mnisaidie. Juu wenyewe mimi najua Juliet. Juliet amenispoil sana. Amenispoil sana. Like yeye alitoa.
So unampenda juu ya kukuspoil ama?
Anapenda juu ya pesa.
Hii hakuna mapenzi hapo. Kwa hivyo napenda huyo dem juu ya pesa.
Hapo hakuna mapenzi. Juu ya do.
Hafanyi kazi yote kwani huyu jamaa.
Alitoka kama ananiachia kazi.
By the way, iko wapi kazi yangu?
Kazi nilikuwa nimeanza.
So ulifungua biashara ukamwachia.
Nilifungulia shop kubwa sana ya wholesale.
Alikuwa amenifanyia kila kitu.
Iko wapi shop?
Shop, shop, shop nimefunga.
Aliniambianga sijui ilienda na loss akafunga. So my money went all down the drain. Hizo vitu zingine zilibaki goods, ukapea huyu akule na wazazi wake ndio wanone, warefuke, wajaze nyumba yangu.
Thank you. Yeah. Si ndio?
Hii nyumba si watu warefu, tafadhali toka.
Ona pia unaweza toka uende uambie caretaker akupatie rent, sawa?
Tafadhali Ann. Ann.
Nika vile unalipanga rent.
Juliet.
Kazi kaka kukula chakula mdomo.
Ann Juliet, Ann Juliet, please, achana na Ann.
Acha kujifanya mtoto ameapa kwa na sijui nini nini, chill songa kwenda mbali na mimi.
Deal, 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 deal tu na mimi, deal tu na mimi. Achana na Ann. Achana na Ann.
Juna Friday, I want to deal with either of you, like nyinyi wote. I just want you out.
Sasa mbona tena? Sasa nitaenda wapi surely? Nitaenda wapi surely?
I don't care.
Unajua tu pale ulinitoa.
So, rudi huko.
So, mbona unataka kunihangaisha?
Rudi huko.
Sasa nitasurvive aje bila wewe?
Rudi huko.
Nitasurvive aje bila wewe surely?
Ulikuwa survive one year bila mimi.
Lakini unajua tu vitu kwa tu.
So ulikuwa unakula kuma ya huyu.
Ah!
Rudi ukule yake.
Si hivyo, mimi hivyo umenipata tu. Ah, vile umenipata hivyo ndo tumekuwa.
So unataka kusema one year hujamkula.
Hakuna kukula nimekula.
Na anasema naishi hapa ndani. Bro, unajua unatupima sisi.
Magi, mnaweza kaa na msikulane?
Mimi ya
Unaweza lala na msichana na uja one year.
Mnalala bedroom moja.
One year mnaishi nyumba moja na mnalala bed moja.
kukula hakuna. Kukula hakuna, hiyo anaweza nishe kukula. Ndio hii hapa kamera. Nishe kula.
We, hebu achana na hiyo maneno juu wewe unajua tu vizuri.
Najua nini yani?
We, acha mdomo.
Najua nini yani? Nishe kukula ndio hawa. Nasema
Ashainikula. That's the fact.
Hadi najua mshadinya na roho ya mwenyewe.
Vizuri tena sana.
This is what you have been doing to me right now when I've been away. Unajua unaona tu like I'm just calm right now. Do you know what I'm feeling right now inside? Do you know what I'm feeling?
It is so painful. Atu kosa ni kosa, kosa siku. Kosa sikurudia tena sweetheart. So nisamehe tu wenye sitajarudia, sitajarudia. Sitajarudia.
Akiraf, mimi nimejinyima a lot
Ah, aki naelewa, naelewa.
juu yake.
Naelewa watu niambia.
Na yeye ako na mtu mwingine. Raf, hebu nipe solution.
Sasa nikuulize, kwani hauko hata una call, video call, vitu kama hizo, confirm things?
Bana.
Tuma.
Ulisema ulimtumia TV, huwezi video call?
Alisema kaa ni TV. Unafaa umwambie video call, hebu nionyeshe TV.
Video call nione.
Unajua most of the time nikirekodi nilikuwa naona ako pale nje, ako like namuuliza, kwani wewe uko kwa nyumba? Akasema hapana, nimetoka sijui shughuli gani na gani. Namwambia ni sawa basi. Ukifika kwa nyumba nipigie. Unaona most of the time akipiga mara niko shift na namtafutia pesa. Na namwambia je tunaongea tu na like sisi video call, na sisi video call nikiwa kazi. Navaa earphones tunaongea na yeye tu hapo na call hii call tu. Juu naona siwezi video call juu ya kazi. Lazima nifanye kazi. Mbona pata nilikuwa natafuta kazi ya clean, mimi naosha. Naosha watu masahani.
Uko shule na una
Nafanya part time jobs. Na huko nawaitia watu kwa mameza. Na pia unajua vile watu wanaongeanga vibaya wewe? Ndio nipate pesa tu kidogo ya kukutumia. Naoshea watu manyumba zao. Naangalia watu nilikuwa naangalia watoto wa watu. At least nipate at least hadi akiwa nitisha pesa niko like acha niko na kidogo nilikuwa nimepata nikutumie.
Nipate za kunieka zenye hadi hazikuwa zinanitosha. Nimweke. Unajua life is expensive over there, by the way. It's a lot, it's so expensive.
Juliet.
So nilikuwa naonanga hadi nikimtumia kiasi at least huku ni cheaper ataweza kutumia.
Juliet. Juliet, Juliet, tafadhali tu.
Usiniite.
Kuna haja unge vitu zimekuwa zikihappen ama vitu zinaendelea kufanyika.
So like the pain I'm feeling right now, see, like I can't cry, I can't even like I really don't know what.
Hakuna haja uendelee kusema vitu zina happen na vitu zinaendelea kufanyika. So
Juu nimemweka na pesa za hadi nilikuwa naambia mzae nitumie pesa za zingine. Namdanganya mara mbi mzae kuna exam nafaa kuwa nalipa ya pesa hizi na hizi. By the way, Magia used to lie sometimes. Bongo ndiye alikuwa like, kwani mnafanya exam kila saa nyinyi na nyinyi? Niko like hapana mzae, kuna exam nafanya lakini nafaa kununua vitu na bado nafaa kulipa. Ama unasikia naambia mzae sijui nini nini nyumba sijui nini wameongeza rent nimtumie pesa.
Na hizo wakati zenye unasema unaendanga 2 weeks na ukirudingi upatangi an.
Mimi inakwambia that was before the 2 years we were dating before. Nilikuwa naendanga for a while narudi.
Wakati mapenzi ilikuwa bado.
Hey, we were in love.
I understand.
Chumi, we were in love.
na bado tunakuanga tu ni love, na bado tunakuanga tu in love.
Na nani? Huwa unapenda pesa zangu. Hakuna kitu ingine.
Bro, unapenda pesa si ati
Aki si pesa, aki si pesa. Juu kama ni pesa alinipea nikaanza biashara na zangu, na zangu.
So
Isipokuwa hii shida ilitokea nikafunga shop.
kumaanisha this one year yenye hujakuwa for this one year ndo ameamua apatiane, which ni this year.
Side chick wake sasa. Ulipatikana after nimeenda.
Side chick ni wewe. Kwa ukijua hivyo.
Okay, me Raf, I don't know what to do. Hebu nisaidie na hii shida because I just want them out of my sight right now.
Ah, love please.
Wote.
Mi mambo na kutoka nje na hiyo no ni kitu wezi. Hiyo no ni kitu wezi.
Uko kwangu.
Najua nyumba ni yako lakini yenyewe mimi utaniharibia.
Alafu nitafutie stuffs zangu zote or I will sue you, by the way. All my stuffs zote.
Aki nifanye kila kitu lakini sitoe ndani ya nyumba zangu nje. Hata unajua tu pale umenitoa. Sasa ukinitoa ndani nyumba nitaenda wapi? No, mimi sina deo wala te, sina deo wala te.
Nifanye?
Najua nimekuwa ni kucheat for a but ni huyu tu, hakuna mwingine.
Nifanye? Nifanye? Nifanye?
Eh? Ni forgive tu, ni forgive tu. Ama punish nyingine lakini si ati ndani ya nyumba. Yaani kitu kusema kweli ndio kitu iwezekani. Ndio ndio
Si maana nakufunza kuvaa hivi siku hizi. Hadi mnafanana.
Hiyo ndo rada. Eka ulienda huko kuvaa sijui.
Huyu kwanza ndiye anakaa mvutaji bangi hodari.
Ah, kani bangi bado tavuta. Ai.
An
Kwani I'm not using your money.
an
Remember that.
Ati you're not using my money.
an
We, utaniambia kana nanunuanga bangi na pesa yako wewe?
Unakaa kwa nyumba yangu. Unakaa kwa nyumba yangu. So the money that you are using, the food that you are eating, it's mine. Unafikiria nakupea pesa yake ametoa wapi?
Nani amekwambia lazima nikule huku ndo jue nimekula?
Kama unakaa huko unakula wapi?
Kasia.
ah
That's none of your business.
Hii mwili yote unakula hii yote.
ah
Alikuwa anakanga 1 GB hii yote. Ni mimi nimempea hii mwili.
Aki.
Nimemlisha, nimemweka. Hizi nguo zote ni mimi nimemvalisha. Lakini hadi zingine sijui kama hizi sijui ulitwanga wapi. Wewe alikufunza kuvaa hivi vibaya hivi. Unavaa vitu makofia sijui maana kaaje huku. Unakaa mtu mwenye hadi anakuao.
You are cute the way you are. I love you the way you are.
Thank you.
Cute. Cute na trouser sijui imegasha.
Wacha iparare nampenda vile yako. Ai, acha akakuwa chokora.
Nijua ameparara kama wewe.
Aki,
Ameparara kama wewe.
Excuse me, ukiniangalia mimi nakaa mtu ameparara.
mimi
Hebu wewe jiangalie na uniangalie like seriously, unaweza niangalia kwanza?
tafadhali Juliet, mimi naomba tu msamaha tafadhali.
Wacha kunishika.
Hakuna haja nini, shida zote ni zangu tafadhali. Shida zote ni zangu.
Ona kama unamtaka mchukue.
Hmm? Unajua kitu mimi nimekam confess.
Simwachi. That's the fact, simwachi.
Wewe anakutaka enda kwake.
Mimi huyu ana kwake, huyu
Sikutaki karibu. Siwataki karibu na mimi.
Oh, unajuaje kasi na kwangu?
una kwako.
Raf, unaona what's happening over here? So wanataka wakae kwangu. So you want to stay in my house?
Mimi nakaa tu vile tumeweza kukaa. Mimi hakuna vile tunakaa hapa.
Kitu naona huyu jamaa anataka umwache, yani demu ati demu ajifanya ameenda, wewe umwache, vile unarudi zako shule, unarudi kama kawaida. Hiyo ndio kitu naona. So nyinyi kitu dawa mzuri ni nyinyi muondoke mwachie.
Hapana. Haki kutoka bana nifanyie punish nyingine lakini si kutoka. Hii nimeka.
Kiangarika hii.
Wewe wacha kunishika.
Enda uanze kuosha vitu zako.
Wewe usinishikashike hivyo.
Enda uanze kuosha vitu zako.
Na kuvuruga unijui, twende. We twende, ni nini?
Hapana, Mister.
Twende, toka kwa sugar mami, toka.
Hebu niachilie.
Twende, amka twende.
Mnafaa kuwa mkienda.
Sweetheart.
Twende, hebu amka.
Mnafaa kuwa mkienda.
Tena mimi.
We.
Tena mimi.
Nitwende na wewe uwekwe na mama. Twende, kuachi, twende.
Umenijua lini? Umenijua lini? Umenijua lini?
Nini?
Umenijua lini?
Nini?
Umenijua lini?
Wewe toka kwangu, toka kwangu. Toka na usinishike, toka kwangu.
Hebu amka twende. Twende. Twende.
Sorry, rudi na huku. Aki Raf, I'm sorry, it was only supposed to be a surprise.
Sasa mimi anyway, it's okay. Nilikuwa nimepangia keki yako, lakini since ime bounce, hii ndio chenye sisi pia hujaribu kusolve. But sasa hii yako ni ngumu kusolve. Ingekuwa issue ingine ingekuwa rahisi kusolve, but sasa kama ni kitu yenye anakula pesa zako, wewe unamtumia pesa, anafanya vitu zake, utadu aje sasa wewe mwenyewe?
Kimya, Raf, I'm stranded. I don't know what to do. Nimekaa na huyu mtu, nimemweka, nimemlisha, hakuna kitu sijamfanyia. Nimejinyima nimpe. Alafu nampata na mtu mwingine kwa nyumba yangu.
We, hiyo situation nishapata wengine pia dem tu akilisha tu mwanaume na mwanaume ako na dem mwingine kumbe.
I think I should sue the person.
Fanya bidii.
I will sue him because
Tafuta vitu zako kama ulimfungulia kazi na kazi akafunga.
I need my portraits back.
Okay.
Pesa zenye nilimpea kwa hiyo kazi anafaa kunirudishia na interest.
Okay.
Everything should be back. I am going to sue that man because I don't know what to do. Me, if I start, where should I start?
Juu hiyo unajua huwezi ambia mzee parents wako ati iko hivi na hivi. Utawaambia aje na ulikuwa unawaficha?
Watakuwa like,
Eh? But I can help you, naweza kusaidia vile utarudisha vitu zako back, eh? Huyu jamaa ni kushikwa tu. Hata huyu jamaa hata hakuwa anafaa kufukuzwa. Alikuwa anafaa tu ajifanye mwache tu hapa, uende uite, tuende tukaite mtu akuje amchukue, tuende naye ndani. Lakini
I know where to find him. Hana kitu. Hana. And I'm sure hana kitu. Hakuna pale anaweza enda mbali. Hana kitu. He's worthless without me. He's nothing. He's nothing. Bila mimi he's nothing.
Okay, no problem. Yeah.
But I must sue him. Aki unisaidie, I must sue him.
Wewe kwani haurudi saizi shule? Itabidi.
I guess I'll be staying for a while. Nipate vitu zangu. I guess I should go back. Juu the more I stay here, the more nitakuwa traumatized na hii story. And I don't want to date any other Kenyan person mwenye atanifanyia hivi.
Haina shida. We, sawa, haina shida, mimi nitakusaidia. Tutafanya best tuweze kukusaidia. So guys, umesema unaitwa Juliet.
Juliet.
Guys, tutasaidia Juliet kuangalia vile atapata vitu zake. So thank you so much. Tumekuja tukidhani ni keki na kumbe imekuwa vitu zingine. So sijui hiyo keki tutafanya aje. Kama ushaandaa kule, ushapeleka pesa huko.
Hadi nishapeleka, sijui kama na refund. I don't know.
Huwezi niacha mimi nikakule. Anyway, acha nisikuharibie moods, ushaharibiwa moods.
Mtoto
So acha tukutane kwa next video. Tutafuatilia, nitamsaidia Juliet vile atapata vitu zake huyu jamaa kwa vile amesema atasue huyo jamaa ashikwe, atoe kila kitu. Manake yeye na huyo dem si yeye peke yake.
wote.
Yeye na huyo dem.
They have been using my things.
Because najua ni wao wawili. Huyo dem ndo amemfanya wakamaliza hizo pesa zao.
Hata maybe mimi nilikuwa namdanganyisha niitishe vitu.
Sijali. I'll help you. So guys, thank you so much. Let's meet in the next.